Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tuanzie Jangwani.
Sawa. Tuanzie Jangwani ambapo kwa siku ya jana wao walikuwa na mchezo huo muhimu kabisa, mchezo wa marudiano dhidi ya Rivers United, na waliuchezea ugenini kule Nigeria. Mambo yalikuwa ni mazito kwa sababu taarifa zilikuwa ni nyingi. Kwanza kabisa ni kuhusiana na mchezo huo kutoonyeshwa live wala kutangazwa katika kituo chochote kile, kwa mujibu wa Rivers ambao wana haki hizo za matangazo. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, tukiwa tunasubiri mengine yajiri, tukaja kupata taarifa kwamba kuna wachezaji wanne ambao walikutwa na maambukizi ya corona, lakini taarifa ikiwa imechelewa muda mchache tu kuelekea katika hiyo mechi. Huku msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara akisema kwamba hawachezi mchezo huo.
Hivi alisema hatuchezi ama alisema hatuchezi?
Alisema hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Alisema hatuchezi. Sawa.
Yes. Lakini vuta ni kuvute, baadaye kikapigwa. Na baada ya kupigwa sasa dakika 90 kumalizika, Young Africans wakawa kwa mara nyingine tena wamekubali kichapo cha bao 1-0. Sasa jicho letu ambaye alikuwa na msafara huo lejendari Edo Kumwembe ametuandalia tathmini ya jinsi ambavyo mambo yalikwenda, lakini pia mfanya mazungumzo na kocha wa Yanga Nasreddine Nabi.
Ilikuwa ni mechi nzuri na ambayo timu zote ziligawana uwezo wa kumiliki mpira, ziligawana nafasi za kufunga, lakini zaidi ni kwamba Yanga walinyimwa penalti mbili dhahiri ambazo haikueleweka kwa nini mwamuzi alizikataa. Tukio la kwanza ilikuwa ni kusukumwa kwa Jesus Moloko ambaye alikuwa ameingia katika boksi akasukumwa na mlinzi mmoja pasi na bila hata huyo mlinzi kuugusa huo mpira. Kwa mshangao wengi mwamuzi akapeta. Lakini tukio la pili ni Faisal Salum aliyotokea mpira akatazamana na golikipa akampita golikipa akakatuliwa na golikipa, lakini mwamuzi kutoa penalty, kitu ambacho kilishangaza. Kwa ujumla pambano lilikuwa ni nusu kwa nusu. Yanga wameimarika zaidi na hasa mchezaji anaitwa Yannick Bangala ambaye alianza alionekana kuimarisha kikosi akicheza akichukua nafasi ya Zawadi Mauya. Heritier Makambo alionekana kuwa fiti zaidi. Moloko alicheza katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini aliumia, nafasi yake ikaenda kwa Deus Kaseke, lakini vile vile aliingia Yusuf Athumani kuchukua nafasi ya Yakuba. Kwa ukweli ilikuwa ni pambano ambalo lilikuwa lina mvuto kwa mashabiki waliokuwa wamejitokeza, hasa kwa jinsi ambavyo mechi ilikuwa inakwenda huku na huku, Yanga wakionekana kuimarika zaidi kuliko pambano la kwanza lilochezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na kabla ya mechi kulikuwa kuna vurugu kwa sababu mabosi wa Yanga waliambiwa kwamba wachezaji takriban 6 walikuwa wana COVID. Golikipa Diarra, Djigui Diarra, Heritier Makambo, Athumani, Yusufu Mukoko, Fei Toto au ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameambiwa wana COVID, lakini kiongozi wa Yanga Senzo Mazingisa alisema kwamba endapo wasingeonyeshwa certificate hizo za COVID za kuonyesha kwamba wachezaji hao walikuwa positive, basi Yanga ingeondoka uwanjani mara moja kabla ya pambano kuanza, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kilichangia kumpa shinikizo kamishna wa pambano hilo ambaye aliamuru kwamba bila certificate kuonyeshwa basi Yanga wangeweza kuwatumia wachezaji hao. Ndicho kitu ambacho kilifanyika, na katika kitu cha kushangaza ni kwamba asubuhi yake Diarra alikuwa amepokea email ya kuonyesha kwamba alikuwa negative, lakini alitajwa na yeye katika orodha ya wachezaji waliokuwa wana COVID. Inaonekana ilikuwa ni janja janja sana ya viongozi hawa wa Rivers kwa kutaja tu majina ya wachezaji wa Yanga key players, lakini certificate zenyewe hazikuonyesha hilo, kitu ambacho baadaye wakati tunasafiri wachezaji wote walibainika kwamba walikuwa negative. Lakini mara baada ya kuongea na pambano hilo, nimeongea na kocha wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anaelezea sababu ya kipigo hicho au kutolewa, lakini vile vile maandalizi kuelekea pambano dhidi ya watani Simba Sports Club mnyama.
I think the result is very bad. Too much time in this game. Yanga has played good football, but the big problem, the efficacy for scoring. I think in first time we play 40 minutes good. Maybe we lose 5 minutes, 5 last minute in the first game. But in the first game we create opportunity and two penalty, and same problem for scoring. This is a big problem. Second half, I think the physique for the team is down little is normal because you know the problem for pre-season, for preparation pre-season, and the team provide to RIVER'S team provide for reaction back left Adiun. It's not it's bad reaction go like that. Huh? 1 to 1 you go like that. But I think Yanga no lose, maybe win today, but no lose 0-1, minimum 0-0 today. But I think Yanga have the reality. This is reality. We regret too much for this disqualification because I think all extra situation is not with Yanga. You know, the three player, very good player, no play these two game, and too much problem in pre-season like COVID for 20 or 40 player, and the pre-season very, very short for playing a big match in Champions League. And we have a player no have experience with Champions League. Too much player we no have experience with the Champions League. Now we understand what's in Champions League. Yes, no. I think in game Simba we have a rhythm of the game now. We play two big game, and with the Simba game, we don't open the game for Simba game. We will look the game with Mazembe because Simba maybe she changed like last season. We have three players come back with like Joa and Ocho and Mayele. I think we have a big chance for winner the game with Simba.
Katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga ikifurushwa kama sio kutimuliwa katika michuano hiyo kwa bao 1-0 na aggregate kuwa ni magoli 2-0 baada ya Rivers United pia kutamba hapa nyumbani Tanzania. Bwana, mmemsikia Nasreddine kazungumza, maelezo yake yamekuwa ni marefu kidogo, na mimi alichonishangaza Nasri ni kwamba kazungumza Kiingereza, kumbe anakipata, sio kimekuja.
Kimekuja?
Okay, au alikuwa anapiga kozi kidogo.
Inawezekana alikuwa na mwalimu special.
Imekuwa vizuri, hakuwa na mkalimani safari hii na amezungumza vile vitu ambavyo vinaeleweka kabisa.
Yeah.
Bwana, alikuwa ni Uche Onwuasonaya ambaye aliweka goli hilo dakika ya 81 jioni kabisa na kukata matumaini hayo ya wananchi.
George Mangile,
Kocha huwa anakuwa na malengo, achana na yale ambayo anapangiwa na klabu yake. Malengo ambayo anajipangia ni kutokana na idadi ya mashindano ambayo anashiriki. Tayari Yanga wametoka kwenye shindano moja ambalo lilikuwa ni muhimu kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni the return of the champions, ndio wamerudi, lakini wametoka. Badala ya kupiga hesabu za kuendelea kuwa kwenye michuano, unaanza kupiga hesabu sasa za kutafuta nafasi ya kushiriki tena msimu ujao. Unaona ni jinsi gani unaweza ukawa umevuruga pia hata morali ya wachezaji ambao ni wapya na hata kikosi kizima cha Yanga. Kazi kwa Nabi sasa hivi ni ipi?
Nafikiri kwanza kuingia kwenye vichwa vya wachezaji na kujaribu kuwasaulisha kilichotokea, kitu ambacho sio rahisi. Unakumbuka hata Simba alivyotolewaga na UD Songo. Yaani unaona hali ya hewa yote ni kama ilichafuka. Wachezaji morali ilishuka. Mpaka baada ya mechi kama ngapi, 3 4 sijui za ligi ndo tukaanza kuwaona sasa wale Simba wenyewe. Inaweza ikatokea pia kwa Yanga. Ni kazi ngumu sana kwa kocha kuweza kuwa, kwa sababu hata yeye mwenyewe kocha pia naye ni binadamu. Kwa hata naye mwenyewe nafikiri body language yake itakuwa cha msingi sana wakirudi kwenye uwanja wa mazoezi, kwamba yeye mwenyewe atakuwa anajihendo vipi, kwa sababu wachezaji watakuwa wanamwangalia yeye kama ndo kiongozi. Yeye kocha amereact vipi kwa kutolewa mapema kwenye hatua ya awali ya mashindano ya Champions League. Kwa hiyo kama yeye atakuwa na morali ya juu, atakuwa anawainua, anasema okay, huo ukurasa funga, kuna ligi nzima ya kucheza, lakini pia mechi ambayo ni muhimu, ngao ya jamii hiyo ipo. Kwa hiyo ni lazima wanyanyuke na kucompete, kwa sababu hakuna kingine wanachoweza kubadilisha. Yaani ukiwa mnyonge hautobadilisha kitu.
Yeah.
Sijui ukiwa mvivu hutobadilisha kitu, ndio ishatokea na ndio imeshatolewa. Kwa hiyo lazima uangalie mashindano mengine ambayo yako mbele yako. Kuna ubingwa wa kupigania. Wameukosa ubingwa watu almost miaka 4. Kwa hiyo wanahitaji tena ubingwa kuurejesha.
4 kamili. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ikawa lengo lingine hilo kuu kabisa kwamba turejeshe ubingwa. Ukweli ni kwamba sijui kama ukiwa Wanayanga ukiwaambia wakisema lengo namba 1 lilikuwa ni Champions League, kwangu mimi tuwadanganyana, kwa sababu uwezo kuchukua Champions League hawana. Yaani hata kama wakifuzu wapi. Sio tu Yanga, yani kwa vilabu vyetu sio kwamba hawana, lakini ugumu mkubwa mno. Yani kuna timu ambazo zaidi ya 4 au 5 6 ambazo ni bora kuliko timu zetu sisi hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa ukija kuniambia kwamba lengo lako namba 1 lilikuwa kutoa Champions League, samahani, mimi naomba unishushe katika hilo basi lako, kwa sababu siwezi kukuamini. Yani kuna timu ambazo kama Al Ahly wakisema wenyewe lengo lao ni kutoa Champions League, ndio lengo mama, unaamini kwa sababu hata kocha tu akitolewa tu nusu finali tu anaweza akafukuzwa kazi. Sisi huku kocha akitolewa nusu finali anafukuzwa kazi. Jeuri hiyo tunaitolea wapi? Kwa hiyo unajua kabisa malengo yako wapi. Ninaamini lengo mama la Yanga kwanza kuurejesha ubingwa wa ligi kuu, urejee kwanza Jangwani. Na utarejea vipi Jangwani? Ni jinsi gani Nabi atavyokukusanya tena ili jeshi lake la kwambia okay, hii ishapita. Sasa tuanze kufocus katika ligi, kwa sababu kama ulivyosema kucheza tena Champions League msimu ujao ni kama wakitoa taji, kwa sababu hiyo garantia kupeleka tena timu 4 depends na performance ya Simba, Biashara na Azam msimu huu.
Timu nne, yeah.
Kama performance zao hazitakuwa nzuri, maana yake tutarudi kule kule kwenye timu mbili, Confederation pamoja na Champions League.
Yes.
Kwa badala ya kuwafikiria Azam, Biashara na Simba, kwanza fanya kazi yako ya kuweza kumaliza juu kabisa kileleni mwa msimamo.